Nini twaweza fanya kulinganishwa nawe jinsi ulivyo? Njia zako za shangaza, zapita ufahamu. Tumekutana, sifa kutangaza, kwa pamoja tunaimba, pamoja twakutukuza.
Ni Ijumaa nzuri sana ndugu mtazamaji ambaye unasonga mbele pamoja nasi siku hii nzuri. Nipo hapa kukuletea mambo mazuri kama unavyoweza kunitazama hapa, ninasonga mbele na wewe kwa uzuri kabisa. Karibu sana katika Friday Gospel. Mimi mtangazaji wako ni Joshua Sorongai. Leo siku ya leo ndugu mtazamaji, I have something exclusive for you. Leo mtaniruhusu niwe nabubujika na kuflow na lugha mbili tofauti, kwa sababu siku ya leo nina ugeni mzuri sana ambapo tutaweza kufahamu historia yake, alianzaje, alifanyeje, lakini kwa nini alifanya na kwa nini hakati tamaa kwenye kufanya, lakini zaidi ya yote atatuambia sisi ambao bado ndo kwanza tunaanza ni vipi ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Tunaweza tukawa tunatamani kufika juu, kumbe huku chini kuna vitu tunavikosea. Kwa hivyo vyote tutaweza kuvifahamu hapa kupitia Friday Gospel. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Joshua Sorongai. Mara baada ya kibwagizo hiki kidogo, ninarudi hapa kusonga mbele pamoja nawe kwa uzuri.
Salama nao twajivunia mawazo mema kwetu, tushukuru Baba hakika.
Kulinganishwa nawe jinsi ulivyo, njia zako za shangaza, zapita ufahamu. Tumekutana, sifa kutangaza, kwa pamoja tunaimba, pamoja twakutukuza.
Yes, karibu sana. Sasa tuanze moja kwa moja. Nikutambulishe kwanza mgeni wangu ambaye nipo naye hapa. Mimi nitatamani akusalimie mara baada ya hapo tusonge mbele kwa uzuri kabisa. Kaka, habari ya wakati huu?
Naam, ni nzuri sana, nashukuru Mungu kwa mwaliko wako kufika katika kipindi hiki.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana.
Mtazamaji anaweza akawa anakufahamu kwa jina ambalo yeye anajua ni jina gani, lakini tupatie wewe jina lako halisi. Wewe unaitwa nani? Kwa sababu kuna jina lako tofauti na jina lako. Wazungu wanasema sijui ndo AKA, also known as.
Yeah,
Kwa niaba ya mtazamaji wa npoint, unaitwa nani?
majina yangu, official names ni Elia Ngussa. That's my official name, but ninajulikana pia kwa jina la Maddie. Wananiita Maddie, yeah, Maddie.
Maddie. Maddie. Ngussa ni jina ambalo wengi wetu ambao kidogo ambao tumebase Tanzania tunaweza tukawa tunakufahamu kwa jina la Ngussa. Lakini kuna wengi ambao wanakufahamu kwa jina la Maddie. Maddie ilikujaje kujaje hadi ikawa Maddie?
Well, jina la Maddie actually halijaanzia US nilipo sasa hivi, ni jina ambalo lilikuwepo since niko hapa Tanzania. Hili jina nilipewa actually, ni jina la rafiki yangu mmoja, tulikuwa tunasoma naye O level, alikuwa anaitwa Madebele. Yeah, because he was my good friend by that time and still he's my friend. So the time ambapo nimekuja kwanza kuimba Light Bearers, nikaulizwa unaitwa nani, nikamwambia naitwa Ngussa.
Naam.
So as we know kwamba Ngussa ni jina ambalo it's just a normal name, na waziri chief yule alikuwa anataka jina ambalo kidogo liko deep, kwa sababu mimi nilimwambia mimi ni Msukuma, so akawa anataka jina la Kisukuma lile la ndani, na mimi sikuwa nalo, tunatumia hili jina la familia la Ngussa.
Yes. Okay.
So nikakumbuka na rafiki yangu anaitwa Madebele, so nikasema naitwa Madebele, so he was like how?
Ndio.
So kila mtu akawa yuko excited kujua Madebele na nini na nini, nikamwambia he's my friend. Na yeah, actually right now we through that friendship amegeuka kuwa ni kama part of the family.
Sawa sawa.
So ndo ikapita. So chief akajaribu kuliedit kidogo, instead of kuwa Madebele ikakaa Maddie, akawa ni na you know the guy he's good ku name things, so akaniname hiyo jina na actually likapita. Mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu kuliaccept, lakini finally likawa ni jina ambalo ndo likawa ni jina ambalo natumia.
Sawa, umesema kuhusu US. Mtazamaji anaweza akawa ajue kwamba umetokea Marekani. Sasa mi natamani, kwa sababu tulikuwa tunataka tujue jina lako, lakini uzuri ukagusia kuhusu Marekani, US.
Okay.
Kwanza karibu Tanzania.
Nashukuru sana.
Karibu sana Tanzania. Najua hali ya hewa ya Dar es Salaam ni tofauti na huku ulipokuwa.
Yeah. Yeah, utofauti upo lakini end of the day hapa ni nyumbani.
Nyumbani, yes, nyumbani ni nyumbani.
Yeah, so nyumbani ni nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Safari ya Maddie, safari ya Ngussa aka Maddie ilikuwaje? Unajua sasa hivi tunaweza tukawa tunaona matokeo makubwa ya tabia ndogo ndogo ambazo ulianza nazo hadi hapo ulipofika. Kwanza ninatamani kufahamu mziki ulianza lini?
Yeah, mziki mimi nimeanza zamani. The time nilikuwa Mwanza, familia yetu ni waimbaji. My sisters, my brother, wote ni waimbaji na tulikuwa tunaimba kwaya ya kanisa. Kwaya ya kanisa ya Bugarika, Mwanza hapo.
Yes.
Then nikaanza kuimba Victory Singers. Yeah, sikumbuki exactly ilikuwa ni mwaka gani, lakini nimeimba Victory Singers kwa muda mrefu kidogo. The time niko O level.
Ndio.
Yeah, after that nikawa tena naimba Asa. Yeah, kwenye Asa pale ndio nikakutana na kina Matisho, kutana na watu wengi ambao sasa hivi pia wanafanya vizuri kwenye mziki, kina Baraka, kina Abeli, watu wengi sana.
Ndio.
So tuka relocate kutoka Mwanza kuja Dar kwa sababu ya masomo.
Yes.
Yeah, kwa tumekuja hapa Dar still tukaendelea kuimba.
Kipindi mnaanza, unajua naweza nikasema ya kwamba pale unapoanza kikubwa kinachokufanya usonge mbele ni ile passion ulionayo, ile driving force ambayo inakufanya usonge mbele. Nyie mlikuwa mnafanyeje? Pengine mlikuwa mna mwalimu, wewe ndio ulikuwa mwalimu, ilikuwaje?
Yeah, the time tunaanza kuimba like which groups specifically?
Victory Singers, Victory Singers.
Yeah, Victory Singers tulikuwa tuko na mwalimu alikuwa anaitwa Filipo Magodi. Alikuwa ni mwalimu wetu. He's a good guy. Alikuwa anatufundisha vizuri. And I think Victory Singers ilikuwa ni moja ya vikundi vya kwanza sana hapa Tanzania kuwa vinaimba.
Yes.
Kwa hiyo nimeimba pale kwa huo muda. Alikuwa ni mwalimu wetu, alikuwa anatufundisha. Yeah.
Okay. Safari ikazidi kusonga mbele, mkatoka Mwanza mkaja Dar, maisha yakasonga. Mi nakumbuka mara ya kwanza tumekutana kama sio 2013 hapo 14, ilikuwa Tabora, na safari ya Light Bearers ilikuwa ishaanza sasa hapo.
Yeah. Yeah. Sure.
Ilikuwaje Victory Singers, Light Bearers, muunganiko ulikuwaje hapo?
Well, the time nimetoka Mwanza, kwa sababu nilikuja kusoma IFM hapo, tulianzisha Family Music.
Yes.
Kwa hiyo sikuanza straight kuimba Light Bearers, tulianza Family Music na tumekaa Family Music kwa muda mrefu sana, tukatoa albamu karibia tatu, ndio baadaye nika join Light Bearers.
Yes. Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo the time tunakutana na wewe Tabora, nilikuwa nimeingia Light Bearers, nilikuwa kama na miaka 2 hivi ndio nilikuwa nimeingia Light Bearers.
Okay.
Yeah.
Na kipi ambacho kilifanya sasa unajua siku zote ukiwa umeanzisha kitu lazima umefanya maamuzi thabiti ili uweze kukifanya hicho kitu.
Sure.
Victory Singers, Family Music and then Light Bearers. Ilikuwaje hii kutoka Family Music? Kwa sababu ulikuwa karibu na marafiki ambao ni marafiki mmeshibana.
Yeah.
Sasa unaambiwa bwana, rafiki zangu mimi naenda kuimba Light Bearers. Situation ilikuwaje hapo?
Kiukweli ile movement ya kutoka Family Music, I mean hata movement ya kutoka Victory Singers kwenda Light Bearers ilinisumbua.
Yes.
Haikuwa kitu kirahisi. Yeah, nakumbuka tulikuwa tumeenda kuimba Mwanza kipindi hiko, tulienda na Light Bearers. Ilikuwa shida kidogo, ilikuwa shida. Na hata the time nimetoka Light Bearers, nimetoka Family Music naenda Light Bearers, ilikuwa shida kidogo, lakini the good thing is we were friends, a lot of us tulikuwa marafiki, tulikuwa tunaweza kuongea vitu kuviweka sawa, na pia ilikuwa ni issue ya huduma, kufanya tu extension ya huduma kwamba Yote ni kazi ya Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, na pia kwenda ku learn a lot of things kwa sababu Light Bearers walikuwa na, yani the way ambavyo yenyewe ilianza, kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nahitaji kujifunza, especially nilikuwa nahitaji kukutana na Mwalimu Sozi.
Yes. Ndio.
So there's no way ningekutana naye sehemu nyingine zaidi ya Light Bearers kwa sababu alikuwa ameshakuja kama mara mbili kuwafundisha.
Yes.
Na since mimi nilikuwa napenda mziki, so nikaona hii ni opportunity.
Okay.
Alafu pia kukua, unajua niliona nikienda Light Bearers nitakuwa sana music wise, hata akili na kila kitu. Na my expectation kweli zilikuwa ni kweli kwa sababu nilikuwa kimziki, nilikuwa kila kitu. Light Bearers ilinisaidia kukua. Sisemi huku kwingine kote hakukua kubaya, lakini it's just maono yalinipeleka kule.
Yes. Maono yalikupeleka huko. Safari ya Light Bearers ilianza mwaka gani?
Si, mimi actually mi sio founder, lakini niliingia pale mwanzoni, sikumbuki vizuri mwaka specific ni lini, lakini wamefanya anniversary last year, kwa hivyo ni kama miaka 10 na 10, lakini miaka 10, lakini I think ni kama zaidi ya hapo, kama sio 11, 12.
Yes. Yeah. Yeah, miaka 10 ilikuwa. Okay.
Yeah, na mimi nakumbuka though sikuwa wa kwanza sana, lakini nilikuwa ni wale watu wa kwanza kwanza pioneers kuingia Light Bearers.
Pioneers. Okay, sasa mbali na hizi movement zote, ingekuwa ni mchezo wa riadha tungesema mbali na hizi sajili zote ambazo zilifanyika, ulikuwa unataka kukua.
Yeah. Yeah.
Ni kipi ambacho kilikuwa kina driving force kubwa ilikuwa ni ipi? Je, ulikuwa ni mpigaji, ulikuwa ni mwimbaji, ulikuwa una arrange? Sozi ni mwalimu, anatengeneza instrumentals, anapanga nyimbo. Driving force kubwa ya wewe kutaka kujiunga na Light Bearers ilikuwa ipi? Kukua wapi? In specific.
Track.
Track.
Yeah. Nilikuwa napenda ni improve kwenye track sana sana, kwa sababu niliangalia track in terms of vitu vingi. Because mi nilikuja hapa Dar, familia yangu niliacha Mwanza, wazazi, nilikuwa nakaa na my brother, lakini pia naye alienda Mtwara akaniacha mwenyewe hapa Dar.
Yes.
So sikuwa na source of income yoyote ya kuweza kunisaidia kusustain life.
Okay. Yes.
So mziki ndio ulikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinanifanya ni survive.
Okay.
Na nakumbuka nilikuwa nafanya sana kazi. Yaani niliweza kufanya kazi saa hicho kipindi nilikuwa naweza kupiga track 10 kwa siku moja.
Okay.
Yeah, nakumbuka nilifanya track ya nilikuwa nafanya track na kwaya Mbiu, Msitu wa Ajabu, zile nyimbo nilifanya.
Okay.
Nilikuwa nafanya kwa siku moja. So force yangu sana ilikuwa ni just to make track, pia inisaidie kuishi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nitakuja kukuuliza swali hapo baadaye kwenye kutengeneza track hapo, na kikubwa ambacho kitahusika ni ufanisi wa kipindi kile na sasa. Safari inazidi kwenda, tupo na Light Bearers hapo sasa. Mabadiliko yalianzaje? Yaani wewe ndio uliingia Light Bearers, ukaanza kuimba Light Bearers, ukawa sehemu ya familia ya Light Bearers.
Yeah.
Mabadiliko yalianzaje baada ya kumeet expectations za wewe kutoka Victory Singers, Family Music, sasa upo ndani ya Light Bearers? Ilikuwaje ndani ya Light Bearers hadi ukavuka sasa ile ule mstari ambao ulikuwa unaufuata?
Well, kwenye Light Bearers ambacho ni kitu ambacho nilikipenda zaidi ni kwamba tulipewa nafasi. Yeah, though the time pia niko Light Bearers lakini nilikuwa naimba Family Music. Nilikuwa bado still ninaimba Family Music.
Okay.
Lakini kwenye Light Bearers nashukuru Mwalimu Fredi. Mwalimu Fredi ni mtu poa sana pamoja na waziri. Walitupa nafasi kama vijana kwamba walielewa talent zetu, wakatupa nafasi ya kufanya ambacho wanaona kwamba sisi tunacho.
Ndio.
Na watu wote ambao walikuwa Light Bearers tulioingia nao akina Matisho na kila mtu alipewa nafasi. So inakuwa ikawa imebakia kwamba wewe mwenyewe unapambana vipi, sababu nafasi wote tulipewa.
Okay.
Mimi nashukuru nafasi ambayo nilikuwa nimepewa, niliaminika, nikawa nimepewa kuwa napiga track pale na nini, na shukuru Mungu nilifanya vizuri.
Wimbo wa kwanza Light Bearers kuutunga pengine au kuutengenezea track ulikuwa ni upi?
Ulikuwa ni wimbo wa Zaki. Si, jina lake sikumbuki vizuri. Ilikuwa ni Yesu aliacha utukufu na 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 akashuka duniani.
Je, ndugu, umewahi kusikia habari ya mtu fulani aliyetoa maisha kwa ajili ya rafiki zake? Alikuja duniani akatoa uhai wake kutufia sisi wa dhambi. Kama asingekuja huyu rafiki, ilikuwa sisi sote tufe, maana tulitenda dhambi, tuliasi sheria za Mungu. Lakini leo tunaimba, tunapaza sauti zetu, kwa maana ametukomboa. Ni Yesu.
So huo wimbo Zaki aliuleta, tukafanya arrangement na Matisho fulani kidogo, lakini akapiga track. So ile track nilivyoenda kumsikilizisha mwalimu, mwalimu akasema iko sawa.
Okay.
Kwa hiyo akaja akanipa na nafasi nyingine. Huo ndio ulikuwa nafikiri huo wimbo ndio ulikuwa ni na ulikuwa, yani ndio ulikuwa wa kwanza kufanya, yeah.
Wa kwanza. Na kulihusika kuingia darasani ili kuongeza ujuzi, kwa sababu huku nyuma ulikuwa unatamani kukua, bila shaka ulikuwa unatumia tu kipaji na mwalimu mkubwa alikuwa sikio lako bila shaka.
Yeah.
Unaweza ukani correct kama nime
Oh yeah. Uko sawa, uko sawa.
Mwalimu mkubwa alikuwa ni sikio lako. Sasa baada ya kuingia Light Bearers, shule ilihusika au what else, ni kipi kiliongezeka kwenye kutengeneza instrumentals na kutunga nyimbo?
Kukua na shule kiukweli. Yaani ya kukua na shule kwa sababu Light Bearers ni shule.
Okay.
Yaani ile ni shule kwa sababu sisi kipindi tupo watu walikuwa kulikuwa kuna waimbaji, actually waimbaji ni wazuri hata sasa hivi.
Yes.
So ukiwa pale una learn. Tulikuwa mwalimu alikuwa Matisho. Matisho sio as tunamfahamu, sio mnyonge, anajua anachokifanya. Na the good thing of him kwamba he needs vitu viwe perfect.
Yeah. Yeah.
So hata kama ukifanya track, ukifanya arrangement, he has to make sure kwamba hiki kitu kiko sawa.
Yeah.
Kwa hiyo anakuchallenge. Unaona? So the more anakuchallenge, hata Mwalimu Freddy, tulikuwa na Amosi, tulikuwa na Abeli, tulikuwa na Jisaba, tulikuwa na Elisha ambaye sasa hivi ni mwalimu kwa ya Ukonga. So ya Amosi pia. So ilikuwa ni challenge. Kwa hiyo tuna kama walimu 7, 8. So ukiwa na walimu 7 au 8, alafu umepeleka wimbo wako, inabidi huo wimbo usiwe kinyonge yani.
Yeah.
Yeah, so ni challenge kubwa kuandika mpaka kitu hiki walimu wote wakaona kwamba umefanya kitu kizuri alafu kitoke. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge. So hiyo ndio ilikuwa shule yangu.
Inaonyesha ulikuwa kwenye ile situation ya the pressure is getting worse.
So yeah.
Okay.
Yeah.
Safari sasa ya Light Bearers inazidi kusonga mbele. Baada ya Light Bearers tuendelee sasa, ehe. Tumetoka Light Bearers, mambo yote, wimbo wetu wa kwanza tayari tushautengeneza. Ni wimbo upi ulikuwa kabla ya kusonga mbele na historia ya Light Bearers, ni wimbo gani ambao wa Light Bearers kwako ulisema hapa kwa kweli hapa huduma yangu kwa Mungu niliifanya kweli?
Katika nyimbo zangu ambazo mi nilifanya kwenye Light Bearers, kwa sababu bado mi ni part ya Light Bearers actually.
Yes.
Ni wimbo wa Uliponitoa. Ule wimbo bwana, tulikuwa kwenye hali mbaya, nakumbuka.
Uliponitoa.
Tulikuwa tunakaa ghetto actually. Tulikuwa tumepitia vitu vingi. I remember my mom alikuwa anaumwa Mwanza, afu sina hela yoyote ya kumsupport.
Ndio. Okay.
Nikafanya track. Nilifanya track bila maneno. Ulikuwa ni wimbo unahusu msalaba. Yeah, kwa msalaba, something like msalaba ndio nilikuwa nimeandika. Na nilikuwa nimeandika beti, I think beti na chorus.
Okay.
Yeah, na track ilikuwa iko tayari. Then akaja Amosi. Amosi alivyokuja akaniambia, bwana, huu wimbo ni mzuri, tumalizie.
Okay.
So tukaumalizia, naye akaingiza vitu vyake pale. As nilikuwa nakwambia before kwamba tulikuwa tuna hiyo competition, yani not competition, like ukitengeneza kitu you have to be sure kwamba hiki kitu ni kizuri na wenzako hao watakikubali.
Yes.
Kwa hiyo tukafanya, alafu Sister Jackie yuko sasa hivi Marekani pia, akaja pale nyumbani kuja kutusalimia. Kwa sababu ilikuwa ni soprano, akaimba soprano, mimi nikaimba sauti ya pili, Amos akaimba sauti ya tatu. Tukapata melody nzuri, ndo baadaye kwenda kupresent hiyo item. Nafikiria huo wimbo kwa sababu niliandika nikiwa na feel kwamba kuna vitu havikuwa sawa in my life na nini kwenye huduma, naona huo ulikuwa ni sahihi sana.
Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie. Na nitakuimbia kwa wema wako ulonitendea maishani mwangu. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, shukrani, heshima zikurudie.
Tuandikie kwenye comment section hapo, ndugu mtazamaji, uliponitoa Bwana kwa nafasi yako wewe unakugusaje popote pale ambapo upo. Karibu sana. Hii ni Friday Gospel, nipo hapa na Maddie kutokea sijakufikisha kwanza alipotokea. Tuendelee kwanza, tupo kwenye historia, tumrudishe sasa. Safari ya Light Bearers bado inazidi kusonga mbele hapa. Mi natamani maisha yalisongaje au maisha yalibadilikaje baada ya Light Bearers na hapa ulipo sasa. Natamani uweze kutupitisha kwenye hilo daraja hapo ili tujue sasa ulipo, tuwasalimie na hata ambao
Oh, okay.
wapo huko ambapo upo kwa sasa.
Yeah, so kiukweli Light Bearers imekuwa kama ni point ya mimi kubadilika. As nilikuwa nasema my target ilikuwa ni hivi, na kweli ilinisaidia kwa sababu kuna sehemu tuliweza kuingia au niliweza kuingia ambazo sikuwa na expect naweza nikafika.
Yes. Yes.
Ilinipa platform kubwa, na nakumbuka tulienda Uingereza, ilikuwa mwaka 2017.
Mm. Mm.
Tulienda Uingereza. Nafikiri pia ilikuwa ni turning point kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu nili experience vitu vingi ambavyo sikuweza kuvitegemea vita happen, na ikawa ni turning point.
Yes.
Na unajua wanasema ukikaa na waridi sijui huwa something like that, sijui waje, yeah, na unanukia.
Ukikaa na waridi. Na utanukia.
Yeah, so kwa sababu tulikuwa tuko na chifu pale, na chifu ni mtu mkubwa unajua, so kuna the way ambavyo pia hata sisi tulibadilika, tunavyo behave, tunavyoona vitu, perception na kila kitu.
Mm. Okay. Yes.
The guy alikuwa anatuambia always anataka to the top.
Yeah.
So hiyo mindset tukaanza kuibuild wenyewe kichwani. Kwa hiyo kuanzia selection ya maisha ikawa inabadilika, yani tukaanza kuona vitu in a different way.
Mm.
Mi nataka, so nataka kuwa hivi, nataka kuwa hivi, kwa sababu unaona yeye anavyoishi pamoja na Mwalimu Freddy na watu wote walikuwa wanatuzunguka, so tukaanza kuona vitu in a different way. Kwa selection zinavyobadilika na wewe unajikuta unabadilika.
Mm. Yes.
Yeah, lakini pia Mungu tu, unajua mambo mengine ni Mungu mwenyewe ndiye anayeamua, anayekuwa amepanga destination yako, destiny yako itakuwaje.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo baada ya hivyo vyote, mindset, kupewa motisha, najua saa zingine kuna kukata tamaa, lakini bado ukiona matokeo ya kile ulichokifanya unazidi kusonga mbele. Sasa safari ilibadilikaje mara baada ya Uingereza?
Yeah.
Safari zikawa nyingi kupitia Light Bearers, ndio turning point sasa ya kutoka hapa ili kwenda huko.
Yeah.
Ni kipi ambacho kilibadilisha?
Oh, yeah, kubadilisha ni tulienda Marekani. Tulienda Marekani na Light Bearers, na tayari mimi nilikuwa niko sawa, like kila kitu, yani nimeshabadilika.
Mm. Yeah.
Yeah, unajiona wewe ni katika, unajiona upo katika level nyingine. So tulivyoenda Marekani ndo vitu vikabadilika.
Tunafungua ukurasa mpya ndugu mtazamaji. Kama ulikuwa bado uko Tanzania, andaa pasipoti yako, andaa tiketi yako. Ni muda wa kuchukua nafasi nyingine, kufungua ukurasa mwingine. Na kwa wakati huu, ndugu wa Tanzania, naomba niwaambie habari zenu.
Karibuni sana kwenye Friday Gospel. Sasa ni muda wangu wa kusalimia watu wengine. Sijui unaniruhusu Ngussa.
Yeah, sure. Yeah.
Wamefunga mikanda au?
Wako sawa.
Alright, ni wakati mzuri, nakukaribisha sana wewe ambaye unatufuatilia popote pale ambapo upo. Lakini currently nikukaribishe to all the chambers of this world whereby you're following this at this moment. Ngoja nirudi kwenye Kiswahili ndugu yangu Ngussa, sikia. Hebu wakaribisha hawa ndugu ambao wanatufuatilia. Mi Kiswahili Kiingereza kimegoma, Kimombo kimeishia hapo. Naomba tukaribishe, uambie hawa watu ambao wapo huko ambapo upo kwa sasa hivi, ili na mtazamaji pia apate kujua. Wakaribishe tu, mimi nakuruhusu kaka, karibu.
Yeah, mi pia na prefer sana Kiswahili. Si mpenzi sana kuongea Kiingereza kwa sababu naona kinanichosha.
Kimombo ndio.
Nasikia njaa.
Ndio.
Yeah, so napenda kuwakaribisha watazamaji wote ambao mnatutizama sasa hivi. Mzidi kubarikiwa na let's talk.
Kuna sasa hujawakaribisha wale ambapo nilikuwa nataka. Hawa wa Tanzania mimi nishawakaribisha.
Ndio.
Kuna wale wa Marekani. Si unajua kule mwanzoni tulikuwa tunaongelea kuhusu USA. Sasa mtu anaweza kawa anajiuliza hii USA kuna USB yake au vipi? Sasa tuwakaribishe hao wa USA.
Yeah, Cedar Rapids.
Uliniambia ni wapi pale? Sawa.
Yeah.
Sida mnakaribishwa, wakaribishe hao.
Yeah, watu wa Cedar Rapids, watu wa Boston, watu wa Houston, watu wa New Jersey. I know New Jersey imekuwa ni nyumbani, nimekaa hapo kwa muda fulani, niko na watu ambao tunafahamiana wengi.
Okay.
Houston the same kwa kina Pastor Kagia.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Watu wa Bonyokwa, watu wa Sinza, watu wa Ukonga, watu wa Kimara Mwisho, wote karibuni bwana. Hiki ndo kipindi cha Friday Gospel kote huko Sumbawanga, msisahau tuko hapa. Tunasonga mbele kwa pamoja.
Amina, amina.
All right.
Yeah.
So Houston people, you're welcome. Npoint can also converse with you in the language that najua kuna watu ambao hawaongei Kiswahili moja kwa moja, si ndio?
Oh yeah, they don't speak Swahili.
Yeah, so you guys are warmly welcome. This is npoint Friday Gospel. You know, we're all every day on Fridays. This is Friday Gospel, but most of the days we najua tunakuwa in Swahili, so bienvenue.
Yeah. Bienvenue.
Safari ya Called to Save ilianzaje?